Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, ni kilomita kadhaa kutoka huko tulipotoka mpaka hapa mkoani Pwani, Tambani hapa ambapo tumefika katika masjidi hii, Masjidi Saada hapa kwa Sheikh Ali Ismaili wa Kwakwadu, na tumeona Sheikh alikuwa hayupo, lakini bahati nzuri Sheikh tumemwona anaingia hapa muda si mrefu, ameingia hapa na tutazungumza naye mambo mawili matatu kuelekea katika jambo la kheri. Mambo ya kheri ndo sisi nyumbani kwake kama wana Firdaus TV. Sheikh Kwakwadu, Sheikh Kwakwadu, Sheikh Kwakwadu, asalamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Utanisome Sheikh na utatusomea timu nzima ya Firdaus TV. Tumefika tumemkuta kijana akatwambia haupo, tukasema ngoja tukuvutie subra hapa, na bahati nzuri mara unaingia hapa.
Ndio.
Pole sana kwa hilo na hongera sana.
Asante, nashukuru. Asante, karibuni sana.
Tumekuja kwa ajili ya jambo moja, jambo la maulidi ambalo tumesikia kwenye huko kwenye magrupu ambapo tunapopita pita na kwenye maeneo tofauti tofauti kwa Waislamu wenzetu kwamba kuna maulidi ambayo inaandaliwa hapa katika hii masjidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku yenyewe si mbali, siku ya Jumamosi tarehe 6 maulidi inafanyika hapa. Na wewe kama mudiru wa madrasa hii pamoja na imamu mkuu wa msikiti huu, kwa uchache tu ungetueleza.
Aha, ni kweli, lakini nafikiri kwa kuwa ndo kwanza nafika, niwaombe tu ikiwapendeza basi niteremke twende tuzungumze tu ofisini hapo.
Ndio. Tuzungumzie ofisini na si hapa.
Naam. Naam.
Basi shukrani sana. Shukrani, ungeshuka tukaenda taratibu, lakini samani maana tumekushtua, huenda una mambo yako mengine mengi, na sisi ni kawaida yetu kufika bila taarifa, lakini kwa sababu tunaongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mambo ya kheri kama hili ambalo Sheikh umeliandaa wewe na timu yako.
Haina shida. Haya yote ni katika sawa. Inshallah. Inshallah. Haya yote ni katika majukumu yetu inshallah. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi.
Sawa. Sawa, ungetuongoza kwenda ofisini ili mradi tuongee mambo mawili matatu kuhusiana na jambo la kheri kama hili. Na hapa ndugu mtazamaji, ndo eneo husika kabisa ambapo itafanyika hii maulidi kubwa inayokwenda kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 6. Sheikh Ali Ismail wa Kwakwadu ataenda kutueleza mambo mawili matatu kuhusiana na shughuli hii ambayo ipo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalahu wa ma ba'd. Awali ya yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia na kuyafanya haya yote ambayo tunaweza kuyafanya kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kipekee ni washukuru Firdaus TV kwa juhudi hii kubwa mlioifanya, surprise ambayo kwa kweli hatukuwa na ahadi ya kwamba leo mngeweza kufika hapa, kwa kuwa Allah amewapa taufiki ya kuja kukutana nami na kutaka kujua hili na lile yanayojiri katika kuielekea shughuli yetu ya tarehe 6 ya mwezi wa 12 hapa kituoni kwetu Madrasatu Saada au Masjidu Saada. Na imekuwa bahati kwetu kwa sababu nilitoka ghafla nikakuta vijana wananipigia simu kwamba kuna wageni, bahati sikuwa mbali, ndio hivi tumeweza kukutana. Kama mnavyojua nyakati hizi kwa sisi watu ambao tunaandaa haya majambo ya hafla za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa imebakia wiki, basi harakati zinakuwa ni nyingi sana. Mara hiki utakipata wapi, mara hiki umfate nani, lakini tuna mashehe tumewaalika kutoka sehemu mbalimbali, kama ilivyokuwa tumeanza kujitangaza kwamba mgeni rasmi wa hadhara hii atakuwa ni Sheikh Hamisi Abbasi Mtupa Alhaji, shekhe wa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo maandalizi ya kupokea kiongozi mkubwa kama huyu yanakuwa ni makubwa, na mimi binafsi nakuwa sinaga masiala katika jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla katika jambo la dini huwa sipendigi lifeli, Kwa hiyo ndo unakuta zile harakati zinakuwa ni nyingi. Saada ni mujitamai wa mambo mengi. Saada imekusanya kwanza Masjidu Saada, lakini pili tuna Saada Daycare, lakini tuna Madrasatu Saada kwa ajili ya vijana, lakini pia tuna Qismul Ummahati, tuna kitengo cha kina mama takriban wapo kama 30, walillahi alhamdu, wanapata kile kichache tulichokuwa nacho. Lakini pia tuna Maahadi Saada, tunayo Maahadi Saada ambayo tumeianzisha sasa ni mwaka wa pili, tunao swafu awal, swafu thani, tunaendelea. Malengo ni nini? Kwamba malengo ni kile kichache ambacho Allah tabaraka wa taala ameturuzuku na sisi tuweze kukifikisha kwa jamii ya Kiislamu, kwa wenzetu. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye yeye mwenyewe amejifundisha Qur'ani alafu akajitoa kuifundisha, akaifundisha kwa wengine. Sasa na sisi tunafanya harakati hizi kwa sababu ya kuitikia huu wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoa kile tulichokuwa nacho kichache. Wenyewe hatuna maarifa makubwa, lakini hayo machache tuliyokuwa nayo tusimnyime mwenzetu. Lakini kilichowaleta hapa ninyi sio hiki nilichokieleza. Ninyi mmepata taarifa za shughuli ya Masjidi Saada au Madrasatu Saada tarehe 6 ya mwezi wa 12. Shughuli ipo na niwashukuru nanyi kwa kufuatilia hivi vitu muhimu, na tunawaalika, nitumie fursa hii kuwaalika Waislamu wote duniani, wanamume kwa wanawake, kila mmoja kwa sifa yake, shekhe, shekhati, ustadhi, ustadhati, almuradi Waislamu wote tunawaalika. Lakini pia na wasiokuwa Waislamu nao pia tunawaalika, kwa sababu huyu mtume ni mtume wa watu wote, kama Allah tabaraka wa taala alivyomueleza kwa kusema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo rehma ya mtume inamuenea kila kiumbe. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu na wao wanaruhusiwa na tunawaalika pia. Kwa mfano tunaishi na jirani zetu, kwa hiyo majirani zetu ni lazima tuwaalike katika jambo hili. Lakini mwaliko na mapana yake, katika jumla ya mapana yake, katika jambo la kama hili kubwa, unaalikwa kuhudhuria, unaalikwa kuwezesha pia, kuchangia mawazo, kitu, hali, mali, almradi kwamba hili jambo la kheri na wewe huwa umehusika kwa namna moja au nyingine. Maandalizi yanakwenda vizuri, alhamdulillah, maandalizi yanakwenda vizuri, lakini bado uhitaji wa kufanikisha zoezi hili bado upo, na si zoezi hili tu, kama nilivyosema, Saada ni mujitama mkubwa. Tuna mengi ambayo tunahitaji sapoti kutoka kwa wadau na waumini mbalimbali, wale ambao wenye jicho la kheri waweze kutusapoti na kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba Saada inakwenda mbele katika utoaji wa elimu. Unajua sisi wengine tumeamua sasa hivi kupunguza hata baadhi ya majukumu ya utafutaji wa ugari, tumeamua tukae kitako tusomeshe.
Kusomesha. Lakini Sheikh Ali Ismail wa Kwakwadu, msimu uliopita mlifanya pia maulidi na tulikuwepo, tuliangalia mubashara na waliokuwa sehemu tofauti tofauti waliangalia mubashara kupitia Firdaus TV.
Naam. Naam, tayib. Naam. Ndio. Naam.
Tunatamani kujua msimu huu kitu gani ambacho mmekiongeza. Unaona, mmeona kabisa mwaka jana msimu uliopita kulikuwa na mapungufu haya, msimu huu sasa itabidi tuongeze hivi kutokana na huenda watu labda mmeona kabisa msimu uliopita watu walikuwa wengi, labda sisi tuliweka target yetu ilikuwa hii, lakini watu walikuwa wengi zaidi. Msimu huu kuna nini labda mmejiongeza nyinyi wenyewe mkasema tusifanye kama msimu uliopita kwa sababu ule tulifeli hapa?
Shekhe, maboresho ni makubwa sana. Kama nilivyotangulia kusema, yani binafsi mimi na timu yangu huwa hatupendi jambo lolote la dini lionekanwe katika sura ya kinyonge. Yani hiyo kwetu sisi ni haramu. Yani sisi wenyewe tuko tayari kuwa wanyonge, lakini jambo la dini litukuke. Ndio target yetu. Kwa hiyo tuna surprise nyingi. Kwa mfano mwaka huu tumeandaa vijana 7 watakaoliombea taifa letu.
Mashallah.
Tuna dua maalumu ambayo itasomwa na vijana 7 wenye umri wa miaka 7. Kuna hekima nyingi katika hiyo 7. Na ndio maana usiniulize kwa nini mmechagua watu 7.
Ndio.
Hiyo 7 ina hekima nyingi. Suratul Fatiha ina aya 7. Sisi tumeamua tuchague vijana 7 wenye umri wa miaka 7.
Wenye umri ndio.
Katikati ya shughuli yetu watakuwa wanadua maalumu kwa ajili ya kuliombea taifa letu muendelezo wa amani.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi kwetu amani ni tunu. Amani ikiendelea ndo haya yote. Saada inawezaje kufanya mambo yake wakati amani haipo? Kwa hiyo amani ikiwepo, Saada inaendelea kufanya mambo yake na taasisi nyingine na watu wengine. Na sisi ni wadau wa amani. Kwa hiyo tuna surprise nyingi ikiwemo ni hiyo. Sasa ukitaka tena nieleze habari ya mwaka jana tulipika kilo 200, mwaka huu kilo 500. Habari ya mwaka jana tulikuwa na turubai 6, mwaka huu 10. Nafikiri tutatumia muda mwingi.
Na Sheikh Ali, umenisaidia kitu hapo kwa sababu hilo neno amani ndio lilikuwa linakuja swali hilo kwamba mmejiandaaje na kuliombea taifa kutokana na mlolongo wetu.
Naam.
Sisi tumezoea amani, na nyinyi kama viongozi wa dini hilo amani mnatakiwa mwekee kipaumbele. Uzuri wake umenipora lile ambalo nilikuwa natamani kukuuliza, ukajiongeza ukazungumza wenyewe kwamba kuna vijana 7 wenye umri wa miaka 7 wataliombea taifa siku hiyo.
Ndio.
Ni jambo zuri sana. Lakini pia lingine la kuongezea hapo la kumalizia, wakati mnamtaarifu, mnampa hii habari Sheikh Alhaji Hamisi Abasi wa Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, yeye amelipokeaje jambo kama hili?
Ndio. Kwa kweli kwanza niwahakikishie kwamba Alhaji Sheikh Hamisi Abbas wa Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, yeye ni mdau mkubwa wa kituo hiki. Ukiangalia hata ile jengo letu hili amezindua yeye, na ana mchango mkubwa tu na hiki kituo. Kwa hiyo tulipompa taarifa tumempa jambo lake na amelipokea kwa bashasha kubwa kama kawaida yake. Unajua Sheikh ni mtu ambaye ni mpambanaji wa kipekee, mimi ninamuona katika harakati za dini yetu, na ametushauri mambo mengi, ametushauri mambo mengi tu ya kuyafanya ambayo ili jambo letu lisiingie itilafu, lisiingie kigagaziko, liende kwa ufanisi ambao sisi na yeye kwa ushauri wake tunahitaji iwe hivyo. Kwa hiyo Sheikh amelipokea vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa naye.
Shehe, mpaka sasa hivi mmealika madrasa ngapi ambazo zimeshathibitisha kushiriki katika jambo kubwa kama hili?
Kwanza nataka nikwambie kijiji cha Tambani peke yake, sababu mimi tuna umoja wa walimu wa madrasa Tambani.
Ndio.
Mimi ni kaimu mwenyekiti katika hii madrasa, katika huo umoja mimi ni kaimu mwenyekiti. Tuna madrasa zilizojisajili katika huu umoja zisizopungua 30 na zote tumeshawapa huu mwaliko. Sasa hapo nimezungumzia ndani ya kijiji cha Tambani, lakini nje ya Tambani kwa kweli tumealika madarasa nyingi, na sio za nje ya Tambani tu, nje, yani nje ya mkoa wa Pwani, ndani ya mkoa wa Pwani na nje ya mkoa wa Pwani. Unajua hapa sisi tuko mpakani hapa. Hapo ukiteremka kidogo uko Dar es Salaam, hapa tulipo tuko Pwani. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam tuna madarasa kadhaa, mashehe, muridi watakuwepo. Lakini pia mkoa wa Pwani wako ndugu zetu wanatokea Rufiji. Unajua mimi nimezaliwa Ruaruke.
Ruaruke,
Ruaruke Rufiji, kijiji cha Ruaruke, kata ya Ruaruke ndo nyumbani. Kule tuna timu ambayo inakuja na nafikiri itakuwa wanatwarika Taib kama walikuwepo, kama kosta moja au mbili watafika kwa ajili ya jambo.
wanatwarika. Ndio. Oh, mashallah. Kwa ajili ya jambo hili.
Nani utaratibu wao wa miaka yote, sio kwamba wameanza mwaka huu. Wapo katika utaratibu wao wa miaka yote.
Ndio.
Kwa ufupi nikwambie kwamba madarasa ni nyingi sana na mashehe tumealika ni wengi, na kwa mapenzi yao zidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametuahidi kufika kwa wingi, na ndio maana kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie amnan wa salama.
Sawa Shekhe, tuwajalie hivyo, lakini tumalizie hii, tuwekee nukta hii Shekhe, kwa mujibu wa shekhe letu la nchi, kwa maana ya Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Bwana, na wewe tunajua ndio imamu mkuu wa msikiti huu wa Saada, kuhusiana na kila baada ya swala ikung'utwe kunuti, ikung'utwe kunuti pale kila baada ya swala.
Yeah. Naam, taib. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwako wewe una asilimia ngapi ya utekelezaji wa hilo?
Ndio. Unajua sisi tulivyo, yani mimi binafsi niseme, mimi nimelelekwa katika mazingira ya kitasawufi, na tasawufi inatutaka kuwa watiifu kwa viongozi wetu.
Ndio. Naam.
Sijawahi kukaa na agizo la mufti,
Tayib.
sijawahi kutotekeleza agizo la Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo kama kuna watu watakuwa wametekeleza, sisi tumeungana nao au wao wameungana na sisi katika kutekeleza agizo lile. Tokea mufti aliposema watu wafunge kuanzia Jumatatu kwa ajili ya kuliombea taifa, watu tumetekeleza na tumewaelekeza waumini kufanya hivi. Kwa hiyo na maagizo mengine Endelea, sisi ni wadau wa Mufti, tuko chini ya toa yake. Kwa hiyo maagizo yake kwetu sisi ni amri na tunatekeleza kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyotuwafikisha kutekeleza.
Sawa, kwa ambao hawajasikia labda tarehe ya shughuli.
Tarehe ya shughuli ni vizuri sana. Tarehe ya shughuli ni tarehe 6 ya mwezi wa 12. Shughuli ita Ijumaa ya tarehe 5. Baada ya swala ya Ijumaa kutakuwa na mahafali ndogo ya wanafunzi wetu wa daycare, Saada Daycare. Baada ya swala Ijumaa mpaka alasiri jambo litakuwa limekwisha. Jumamosi kuanzia saa 3 ya asubuhi kutakuwa na maonesho ya wanafunzi wa Khadana Madrasatu Saada pamoja na ummahati kuanzia saa 3 ya asubuhi Jumamosi mpaka saa 11 jioni. Mubasharatan baada salati al-isha. Hapo ndo nasisitiza sana. Watu wengi wanaijua shughuli yetu. Unajua kuna nyakati tulikuwa tunaifanya mchana hii shughuli, tulikuwa tunatangulia kula alafu ndo tunamswalia Mtume Muhammad. Watu wakimaliza wanaondoka tu. Kwa hiyo tulikuwa tukiwaambia watu kwamba ukichelewa swala ya dhuhuri kuswalia Saada, ujue kuna mambo yashakupita.
Uje ukiwa umeshiba.
Sasa hivi huwa tunasema swala ya Isha mtu aswalie Masjidu Saada, huyo ndo akitampita kitu. Lakini kama atachelewa akifika hapa saa 3, basi ujue hili lisali moja kuna mengi yatakuwa yameshampita. Sasa hatuyajui ni yepi, inawezekana ndo hizo ngamia zilizoandaliwa.
Lakini maulidi nyingi tunazokwenda wana kauli mbiu zao.
Ndio sisi kauli mbiu yetu imebebwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sijui
Hata kwenye mabango yetu tumeweka hiyo, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, utakapo kufanya jambo lako zingatia mwisho wake. Ndo kauli mbiu yetu hiyo. Jambo lako lolote unalotaka kulifanya, lolote unalotaka kulifanya, kabla hujalifanya lizingatie mwisho wake.
Sawa sawa.
Hivi hili jambo unalotaka kulifanya mwisho wake ukoje? Sasa huko mwisho huko ndo kukusukume kufanya au kuacha.
Watu wengi wanavutiwa sana na wasemaji. Kuna kipengele cha wasemaji kwenye maulidi nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Maulidi ya kwetu hapa Masjid Saada, Madrasa Saada, watakuwepo wasemaji?
Ndio. Ndio. Tuna wazungumzaji mahiri kabisa. Tuna wazungumzaji mahiri, japokuwa sipendi niwataje hapa.
Ndio, surprise hiyo tunasema.
Hapa sipendi niwataje.
Ndio.
Lakini kwanza wanakuja kwa mtu ambaye naye huwa anasema sema.
Ndio, kwa hiyo wanakuja kwa mzungumzaji mwenzao ambaye naye anakwenda kwenye majambo yao.
Kwa hiyo wanakuja kunipunga. Jana tu, usiku wa jana tulikuwa Tandika pale kwa Sheikh Mtambo.
Ndio, ndio.
Tumefanya matukio pale na tukarudi. Kwa hiyo wasemaji wa Dar es Salaam na Pwani wote watakuwepo katika uwanja huu.
Wapo wote.
Sasa baada ya kufika ndo tutasema sasa nani anafanya lipi. Na kanuni ni ile ile tu, asabiquna sabiqun. Wale wa mwanzo kufika ndio wa mwanzo kupewa majukumu kufanya.
Moja ya jukumu lenyewe ndio hilo ngamia, ukichelewa utakosa ngamia.
Yani hapo lisali moja likikukosa katika hadhara ya Saada kuna 11 yamekupita.
Oh, basi nishukuru sana Sheikh Ali Ismail kwa. Shukrani sana.
Inshallah. Basi nami niwashukuru Firdaus TV kwa kufika kwenu na niwaombe radhi kwa kuutumia muda wenu, kwa sababu nimezungumza mengine nenye hamkutarajia kwamba ningesema. Lililowaleta ni hadhara ambayo mmeisikia. Niwashukuru sana na niwaombee kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akidumishe chombo chetu. Mwenyezi Mungu atupe amani ya kudumu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe mawadda wa rahma. Mwenyezi Mungu atupe utiifu kwa viongozi wetu, na kila kilichokuwa kibaya Mwenyezi Mungu akiepushe na wala asikikurubishe kwetu sisi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.